Jambo na karibu tena kwenye BIN KTV Online, ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. Nikushukuru ambaye umesubscribe kwenye channel yetu, yani umetupa tunzo ya kusubscribe. Hiyo ni tunzo kubwa ambayo inakusababisha wewe kupata taarifa zetu popote ulipo. Na niko na ndugu yangu hapa ambaye nitaweza kufahamu kwa majina yake, na tuko hapa kwenye tamasha la Rose Muhando ambaye ametokea Tanzania, Dar es Salaam. Habari yako kaka?
Salama, salama kabisa. Kwa majina naitwa Bwana Peter aka namba 8 wa African Lions. Yeah, hilo ndio jina.
Bwana, tuko na Peter aka namba 8 wa African Lion.
African Lions.
Ni mchezaji wa African Lion hapa Sioux Falls, South Dakota, na tuko naye hapa kwenye tamasha la Dada Rose Muhando kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Kwanza tuambie, we ni mchezaji na inapotokea ibada hizi za kupokea waimbaji wa Injili, wewe kama mchezaji huwa unajisikiaje?
Ya, mimi kama mchezaji, kwanza linapokuja swala la Mungu, unajua hata uwanjani wachezaji wengi sana akina Messi akina nani wote huwa wanamuomba Mungu. Anapofunga bao anamuomba Mungu. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye.
Ishara gani ambayo umesema kwamba hata wa Messi, Cristiano Ronaldo wakifunga bao huwa wanamuomba Mungu. Ishara gani ambao wanakuwa naonesha na kujua kwamba huyo anamuomba Mungu?
Kwamba sisi tumezoea Mungu anakaa mbinguni. Ukionyesha hivi unamaanisha kwamba aliye juu zaidi. Sasa Messi anapofunga goli anaweka mikono hivi, anaashiria kwamba anamshukuru Mungu. Hiyo inaashiria kwamba anamweka Mungu kwanza, mengine baadaye.
Kwa upande wako sasa, unapofunga goli wewe unakuwa na sherekeaje?
Mimi huwa naongea kwa maneno asante Mungu.
Kweli.
Naweza nikaweka vidole hivi kuashiria Mungu ni mkubwa, lakini asilimia kubwa sana huwa naongea kwa maneno asante Mungu. Yeah.
Okay, turu yako ya kwanza leo natumaini ni turu yako ya kwanza kumuona Rose Muhando. Ulivyomuona ni kitu gani ambacho kiliongea moyoni mwako?
Mimi kwanza si mara ya kwanza kumuona Rose Muhando, nafikiri itakuwa mara ya tatu ya kama sijakosea, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka nilimuona Geita akiwa kwenye kanisa la Askofu Simon Masunga ambaye alinibatiza mimi, nilimuona na hapa.
Wow.
Kitu kikubwa kwa dada Rose Muhando au mamangu, yeye ni mwimbaji mzuri sana na ni mmoja wa wainjilisti. Unajua mtu anapoimba anahubiri pia, hiyo karama ya uinjilisti anayo. Na sasa yeye, kuna wanaohubiri kwa maneno, kuna wengine wanaohubiri kupitia nyimbo. Yeye anahubiri kupitia nyimbo. Ninaposikia mahubiri yake kupitia nyimbo zake, hakika huwa zinanifariji sana.
Okay, umesema ushawahi umemwona mara tatu. Ulimuona pia Geita na umemwona leo hapa Sioux Falls, South Dakota. Umekuja Marekani na umemwona tena hapa. Kitu gani ambacho kiliongea moyoni mwako ulivyomuona hapa sasa Marekani?
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu najua safari kama hizi watu kutoka Afrika kuja hapa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo unapoona mtu amesafiri ni masaa zaidi ya 20, amesafiri amefika hapa, kwanza ni swala la kumshukuru Mungu. Alafu pili ni swala la sisi ambao tumetangulia huku, tumefika huku, swala la kumpokea vizuri, kuhakikisha anapata mahitaji yake, masuala ya kwenda kwenda hotelini yote tunayahudumia vizuri, kwa sababu gharama inakuwa ni kubwa ukilinganisha. Wao ni watu wenye majina makubwa sana, wana majina makubwa sana, halafu kipato kinakuwa kipo chini ukilinganisha na sisi walioko hapa. Kwa hiyo kuja kwake nashukuru sana, na nafikiri hili ni lazima tulifanyie kazi.
Ni kweli eh?
Yeah.
Unatamani nikikwambia kutoa tunzo kwa Rose Muhando, Christina Shusho, Happy Mulinga na wengine waimbaji wa Tanzania ambao sikuweza kuwataja hapa, ungempa nani tunzo?
Ya mimi kiukweli, yani kama ilivyo kwenye soka, ni lazima waimbaji wanapokuwa 20, 10, kuna mmoja unakuwa yani anakugusa zaidi. Kiukweli mimi katika waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania kwetu, huwa Bahati Bukuku ni mtu ananigusa sana.
Ananigusa sana anapoimba nyimbo zake, kwa sababu mimi napenda slow motion. Napenda blues, muziki ya kulalalala nini, huwa napenda sana. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ananigusa sana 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 sana. Si kwamba na Rose Muhando anigusi, hapana. Wote waimbaji wa nyimbo za Injili wote wananigusa.
Okay.
Lakini ni hivyo kabisa, yani kuna kati ya watu 20 lazima mmoja atakuwa hivi, yeah, hiyo inatokea.
Kwa hiyo umesema tunzo unampa nani?
Nampa Bahati Bukuku.
Bane, Peter amesema kwamba ikitokea nafasi ya kutoa tunzo kwa wasanii wote ambao wanaimba nyimbo za Injili pale Dar es Salaam Tanzania, anatoa tunzo kwa Bahati Bukuku. Kwa nini utoe tunzo kwa Bahati Bukuku?
Bahati Bukuku ni mtu ambaye anaimba nyimbo za mlazo kama nilivyoongea, zile nyimbo ambazo mimi huwa zinanigusa kweli yani. Yeah.
Vizuri sana. Kitu cha mwisho ambacho unaweza kuambia watu ambao wamempokea Rose Muhando, na kitu cha mwisho ambacho utaweza kumwambia Prophet ambaye ametoa huduma kadhaa hapa kanisani.
Kwanza nianze na hilo la Prophet, ni kwamba tumeshukuru sana. Unajua, yani mnapomwalika mtu na akafika ni swala la kumshukuru Mungu kwa huduma. Prophet ni mtu, yani mtu mkubwa sana katika mambo ya dini, katika mambo ya imani ni mtu mkubwa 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 kweli. Kwa hiyo anapoitikia wito na kufika sehemu kama hizi ni swala la kumshukuru Mungu na kumuomba aendelee kuwa na moyo kama huu. Umeona? Yeah. Na kuomba kibali kwa Mungu aendelee kumruhusu kuwa anafika kwenye matamasha kama haya. Yeah. Kwa kumalizia kuhusiana na watu, la kuwaambia watu kuhusiana na haya au hili tulilonalo ni kwamba mimi niwashukuru watu. Niwashukuru watu kwa kuweza kufika japo si wengi sana. Kitu ambacho nimelaumu ni kwamba walitakiwa kufanya promotion nzuri sana. Watu kama hao, hawa ni ndugu zetu, wametoka mbali, wanakuja hapa na wao wana familia. Mtu anapotoka huku ni kama baba nyumbani. Unapoenda sokoni kurudi, mtoto huwa anataka apate angalau hata pipi kidogo. Yeah. Apate pipi angalau hata kidogo. Sasa anapopata pipi anajua hapa kweli. Ndio watu kama hawa anapotoka nyumbani akifika hapa, promotion inatakiwa iwe kubwa kwa promote. Sisi ni hawa ni ndugu zetu. Tuwa promote ili watu wote hawa wengi nchi mzima ujue kwamba kuna mtu anakuja, Rose Muhando ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anakuja, ili watu wawe aware na haya.
Vizuri sana. Wito wa kaka yetu Peter anasema kwamba tunapomwalika mtu mkubwa kama Rose Muhando, inatakiwa wafanye promotion kubwa, lakini watu wanakuja kujua kwamba imebaki siku moja Rose Muhando awe hapa mchini. Kwa hiyo inakuwa si jambo nzuri sana. Kwa hiyo promotion inatakiwa ifanywe kwa miezi kadhaa kabla ya yeye kufika. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Na hongereni sana kwa kazi mnayoifanya. Yeah. Mungu awabariki sana.
Asante sana.